Diverging views on President William Ruto's Beyond 2030 Vision Plan, with some seeing it as a long-term blueprint for development, while others question its priorities and implementation. So what do residents think about the vision? Let's hear from Meru.
Naam, shukran tena sana Paul Kirobi na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru, na kikubwa ni kwamba ni mjadala ambao unazidi kujadiliwa katika taifa letu la Kenya kuhusiana pia na mustakabali wa taifa la Kenya baada ya mwaka 2030. Na hapa katika kaunti ya Meru niko na baadhi tu ya wakazi kutoka kaunti hii ya Meru, ningetaka kuzungumza nao kuhusiana pia na ruwaza hii. Ningetaka pia kuweza kusikia kutoka kwao. Mjadala ushaanza rasmi na tumeona pia rais ameanzisha mjadala huu. Wewe kama mwenyeji wa kaunti ya Meru una lipi la kusema?
Kwa majina yangu kamili naitwa James Kimathi ama Jemo, the aspirant MP North Imenti 2027. Langu ni kusema tumeona jana rais wetu William Ruto akizindua mambo ya Vision 2060. Kitu yenye ningependa sana kuona ni rais wetu angetengeneza hata committee, aunde jopo la committee ndio tuone Vision 2030 imetufikisha wapi. Juu kuna mambo yenye tulikuwa tunategemea Vision 2030 na mpaka sasa haijakamilika. Before, sawa, tunajua nchi inakuanga na maono yake, but Vision 2030 ndio ilikuwa hapo. What have we achieved so far before tuweke Vision 2060? So langu kama mkaaji wa North Imenti, tulikuwa tumeahidiwa hapa Vision 2030 tutakuwa na dual carriage that duration. Mpaka sasa hakuna dual carriage. Tulikuwa tumeambiwa every community ama kijiji itakuwa na stima, hakuna mambo kama hiyo. Tulikuwa tumeambiwa hizi Huduma Centers kuna equipment zenye zitakuwa, mpaka sasa hakuna. Mashule zetu tulikuwa tumeambiwa mambo mingi. Aswa tungependa kuona rais wetu kwa hii Vision 2030, hii mambo ya health sector, sasa hii madaktari sasa wote wako nyumbani. Tungependa kuona hata kama ni Vision 2060 ama Vision 2030 through the parliamentary, tuone hata kama ni hospitali zetu zimetolewa kwa county to the national. Mpaka saa hii level 5 to level 6 zinastahili ziende national. Sasa hii madaktari wote wako nyumbani. Like here in Meru County, saa hii hakuna kitu inafanyika. Watu wanakufa kila siku, ni masisi, ni mashishi. Alafu hapa tuna launch Vision 2060. Na hapa tunalaumu gani? Tunalaumu all our MPs. Na ndio maana tunasema 2027 tunawapeleka nyumbani wote.
Naam, shukran tena sana. Labda niweze kusikia kutoka kwa mwingine hapa. Wewe ni mtaalamu wa masuala pia ya kiuchumi. Ukiangalia swala nzima la 2030 na mustakabali wake, labda unahisi taifa linaelekea vipi?
Shukran sana kweli. Kwa majina naitwa Eric Mutwiri, mimi ni mchumi ama economist, na Vision 2030 imekuwepo kutoka mwaka 2008 na mpaka sasa imekuwa ikiongoza maendeleo, kwa sababu budgeting yote kulingana na katiba ya 2010 ambayo bado ni imetokana na hii Vision 2030. Kwa hivyo ile vision ilikuwa na three pillars. Political pillar, pale ndio waliazimia kwamba tuwe na constitution mpya tuweze ku decentralize power. Na Vision 2030 kwa hiyo pillar ya political pillar imeweza kupatia katiba mpya, imeweza kupatia mfumo mpya wa utawala ukiimarika ama ukikua na asilimia 10 ama ile tulikuwa tunaita double digit economy, haijawezekana. Ni kwa sababu pia utekelezaji wa hii vision umekuwa na changamoto, kwanza ufisadi. Tena ni vile tumekuwa tukifanya maendeleo. Maendeleo mengi yamekuwa yakifanywa tu ili viongozi wachache kwa sababu ya ile tunaita budgeted corruption. Kafika Naivasha, hatukuwa tumetayarisha uchumi wetu uweze kuwa inatoa bidhaa zetu kutoka nchini, kutoka nje. Kwa hivyo sasa ile SGR inaendelea tu ama kuchangia kufanya imports. Kwa hivyo miradi imefanywa, lakini hiyo miradi haijafanywa tukiweza kuangalia inachangia vipi mambo ya kukuza uchumi wetu.
Naam. Shukran tena sana. Hao ni baadhi tu ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa pia wakazi kutoka hapa kaunti ya Meru wameweza kutoa hisia zao kuhusiana pia na ruwaza hii na mustakabali pia wa taifa la Kenya baada ya mwaka 2030. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Java Kiania. Tarejesha kwako Paul Kirobi.
All right, thank you very much, John Java. And from Meru County, we